Pia kamanda, kumekuwa kuna taarifa kwamba kumekuwa kuna kamata kamata, yani wadada wanaovaa nguo fupi wanakamatwa. Nataka kufahamu hilo likoje?
Sijakuelewa.
Yaani kuna kamata kamata sasa hivi wadada wakivaa nguo fupi wanakamatwa, hata kama wanakwenda ofisini.
Kuvaa nguo fupi ni kosa la kimaadili, ni kosa la kimaadili, na sisi mara nyingi tunapofanya misako tunaangalia ni kosa gani limekiukwa kutokana na sheria za nchi. Kwa hiyo misako tunayoifanya mara nyingi inalenga watu wanaoishi kwa kujiuza, au mwingine anawatunza wanaojiuza, yeye anajipatia mapato. Hayo ndio tunayohangaika nayo.
Hii sio wale wanaojiuza, hata wale wa kawaida mchana. So.
Ninakupa ufafanuzi na unanipa majibu. Ninakupa ufafanuzi kwamba tunachokamata ni hicho. Saka sako ulioambiwa chukua kutoka kwangu sasa. Si unauliza ili upate uhakika. Kwa hiyo uhakika ni huo kwamba tunachokamata sisi ni watu waliovunja sheria za nchi. Lakini kuvaa nguo fupi, mwingine ni utamaduni wake, anaweza kawa fukwe. Fukwe tukikuta umevaa suti, tutakushangaa pia. Kuna nguo za fukwe, kwa hiyo akivaa fukwe vile ni eneo lake. Lakini hatumtegemei pia mtu wa aina hiyo wa fukwe tukamkuta kanisani, tukamkuta msikitini, lazima tutamkamata. Na pengine tutaanza kujiuliza kwamba akili yake iko sawa. Swali lingine. Naam.
Asante Mheshimiwa Kamanda, alikuwa nina vitu viwili kidogo tu kuhusiana na ishu mbili za wiki iliyopita, ile bomba la Buguruni kule na yule jamaa wa mafuta Kigamboni. Kule Buguruni kuna uhalifu vitokea tokea, pengine mmeweza kuwashikilia watu wote, na yule jamaa wa Kigamboni bado mpo naye ama imefikia wapi?
Kigamboni ni Ibrahim Sir.
Yule alitoa bomba yule akawa amepitisha nyumbani kwake.
Upelelezi unaendelea. Upelelezi unaendelea, utakapokamilika atachukuliwa hatua kama wengine wanavyochukuliwa.
Afande, juzi ilitolewa taarifa kuhusu mtuhumiwa mmoja anajihusisha na utapeli, mchungaji anajiita, bado hatujamthibitisha.
Mchungaji.
Amewatapeli akina mama wawili, mama mmoja na mmoja naye alitoa anasema kwamba labda amefikia wapi kwa wale ambao waliambiwa wajisalimishe au watafutwe kuhusiana na mambo ya utapeli hayo.
Kwanza hilo shauri sitaki kuliongelea sana kwa sababu linapelezwa na Afande Inspector General kupitia Afande DCI. Lipo pale Kamata, linaendelea. Na kwa kuwa linapelelezwa na kubwa zangu sina sababu ya kuliongelea. Anayetaka ufafanuzi msemaji wa jeshi yupo. Lakini niseme tu kwamba kutokana na hilo hilo kuna uhalifu mwingine umetendeka kwa kutumia hati iliyogushiwa. Hilo limeripotiwa rasmi leo. Nimeshaelekeza jalada lifunguliwe, na huyo mama unayemsimulia bila shaka ndo huyo atakuwa hapo juu anaandika maelezo, na akishakamilisha muhusika huyo mchungaji, kwanza sielewi kama ni mchungaji wa sijui anachunga binadamu au anachunga mbuzi, mimi sijui. Mchungaji ambaye anaitwa mchungaji, siamini kwamba anaweza akayafanya haya yanayoendelea kufanyika. Ni kweli amefanya vitendo vya machukizo makubwa, kafoji hizo document, lakini amesababisha mama huyo kupoteza nyumba Kariakoo, amesababisha mama huyo kupoteza nyumba Mikocheni, lakini amesababisha huyo mama kupoteza kiwanja Bahari Beach. Kwa hiyo huyo sio mchungaji sana, ni muuaji, kwa sababu kutokana na tukio hilo mume wa huyo mama amepata stroke. Ni mambo yenye machukizo na nina uhakika haki itakwenda kutendeka. Niseme tu kwamba kama umenunua nyumba kwa kuifanya benki kaamini kwamba hati ulizopeleka ni hati halisi, kumbe zikawa ni za kugushi, wewe jua ile nyumba haijauzwa. Nyumba haiwezi kuuzwa na mtu ambaye si mmiliki wa nyumba. Kwa hiyo watakuwa wameattempt kufanya hivyo. Nina uhakika baada ya upelelezi na kuweka mambo vizuri, yule mama awe na subira, haki ataipata. Swali lingine. Asante.